Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nimeambiwa nitoe maelezo mafupi sana kuhusiana na shughuli hii. Katika tarehe na historia, wakati wa ukhalifa wa Saidina Umar bin Khattabi, khalifa wa pili, yeye alifanya kazi kubwa ya kuanza kuhesabu watu na kuwatambua wakati ule wote waliokuwa katika dola ya Kiislamu kwa wakati ule. Lengo katika ule ukushanyaji wa zaka aweze kufahamu na kuelewa zaka na watu wangapi. Lakini hata baada ya kuondoka Saidina Umar bin Khattabi, makhalifa waliofuatia baadaye wote waliendeleza zoezi la kuwahesabu watu. Waliwahesabu waliokuwa Waislamu na waliokuwa si Waislamu, wote walihesabiwa ili ule utaratibu na shughuli za maendeleo zifahamike. Ukirudi katika Qur'ani, katika Suratul Namli aya nambari 48 inasema, wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Katika huo mji huo kulikuwa kuna watu tisa. Watu tisa hao wao kazi yao ni kufanya uharibifu, wala hawataki suluhu ya aina yoyote. Maana yake unaposema watu tisa, maana yake tayari ni sensa ndani ya Qur'ani imezungumzwa kwamba kuna watu tisa. Watu tisa wanahitaji umeme wa kiasi gani? Wanahitaji maji ya kiasi gani? Wanahitaji maendeleo ya kiasi gani? Ukisogea mbele katika Suratu Safati aya 186 inasema, wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, Nabii Saleh tulimpeleka kwa watu wake hao hao kwa watu kama 100,000 au 100,000 na zaidi. Tayari ni sensa ambayo imezungumzwa ndani ya Qur'ani. Tumalizie na aya ya mwisho katika Suratul Jini, aya ya mwisho kabisa inasema, liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahsa bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Hii wa ahsa kulla shay'in adada, na Mwenyezi Mungu amekihisabu kila kitu, manake amedhibiti kila kitu kwa idadi. Maana yake kwamba ile idadi ndiyo sensa ambayo imezungumzwa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo sensa limo katika dini, limo katika vitabu. Hata leo tuliopo hapa pia tumeshafanyiwa sensa bila wenyewe kujijua. Maana yake waliotayarisha shughuli hii walijua tunawaalika watu wangapi, ndio hata ukumbi gani utawatosha, vipaza sauti vitafika havifiki. Tayari tupo katika sensa. Wabillahi tawfiki, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.